Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa maji yanayotiririka. Lakini usafishi tu kwa maji unahakikisha unanawa ukiwa na sabuni, na ukifanikiwa kuwa na mazingira mazuri zaidi, sanitizer inakuwa sehemu mojawapo ya kumalizia usafi wako wa mikono yako. Bandarini kama hapa ni muhimu sana, kwa sababu nyinyi mnapokea wageni, wageni wanaotoka ndani ya nchi yetu, Watanzania wenzetu kutoka Zanzibar, maana yake Unguja na Pemba, lakini wageni wanaotoka nje ya nchi yetu, wako walioenda Zanzibar moja kwa moja kwa ndege wakatua Zanzibar, lakini wakati wa kuja Dar es Salaam wakaamua kupanda boti. Hao ni wageni wetu. Kwa ni muhimu sana tukajiipa elimu ya kutosha kuhakikisha kwamba hayo madhara yasitupate sisi. Lakini namna ya pili ya kujikinga nimeona ni uvaaji wa mask. Sasa hapa nimeona wengine wamevaa vitambaa, havitumiki, ni urembo tu kama urembo mwingine. Yaani wewe uliyejifunga kitambaa mdomoni hauna tofauti na mama aliyefunga kitambaa kwenye nywele kukinga vumbi, lakini haina faida yoyote ile ya kukulinda na KORONA. Sawa ndugu zanguni, kwa sababu kwenye ukingaji wa mdomoni. Sasa niwaombe, akili wapi? Kichwani. Tusikubali kupokea ushauri na ushawishi wa wanasiasa uchwala kama wakina MBOWE waliofilisika. Sikilizeni viongozi wenu, kwa sababu watu kama hawa asingeugua mtu wa familia yake aliyetoka nje kaja na huo ugonjwa, asinge kuwepo kwenye familia yake, mngeingizwa kwenye mamikutano, mngeleta mvutano kati ya serikali na wanasiasa, na dunia ingeanza kuona serikali ya Tanzania haina demokrasia. Kumbe ni wachache wanaotaka kuwatumia wananchi walio wengi kwa maslahi yao. Kwa naomba kuambia tena, KORONA ipo, siwatishi, inaua. Ukitaka kumsikiliza rais wako, ukitaka kumsikiliza waziri mkuu wako, ukitaka kumsikiliza waziri wa afya na timu yake na wataalamu wake, kazi kwako. Usipotaka kuwasikiliza ukakubali waganga wa kienyeji na washirikina kama kina ZITTO Kabwe, kazi kwako. Lakini mimi nawaambieni, KORONA ipo na inaua. Asanteni, nawatakia majukumu mema, na wala wasafiri msafiri salama, na mnaobaki tuhakikishe tunailinda bandari yetu, tunalinda mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini zaidi tunawalinda Watanzania wenzetu na wageni wasiambukizwe na wadudu wanaojulikana kwa jina la KORONA. Asanteni sana jamani. Lakini jambo la tatu, tunayo mamlaka hapa. Nyinyi ni sehemu pia kutoa taarifa unapomuona abiria ana dalili za ugonjwa. Dalili za ugonjwa sio mpya sana: kukohoa sana, mafua makali, joto kuwa kali. Dalili hizi sio mpya. Inawezekana akawa na malaria, lakini msemo wa Kiswahili, mashaka nayo ni akili. Kwa wewe hutakiwi kupiga kelele na wala hutakiwi kumtenga mtu. Wewe unatakiwa kutoa taarifa kwa mamlaka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.